Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy amekataa kwa nguvu pendekezo lolote la kutoa ardhi kwa Urusi kama sehemu ya mazungumzo ya kumaliza vita, huku juhudi za kimataifa zikiendelea. Trump, ambaye aliahidi kumaliza vita ndani ya saa 24 baada ya kurejea ikulu Januari, anapanga kukutana na Putin huko Alaska siku ya Ijumaa, akisema kuwa pande hizo mbili ziko karibu kufikia makubaliano ya kumaliza mzozo huo. Inaripotiwa kuwa Trump yuko tayari kumkaribisha Zelensky pia Alaska, lakini bado hakuna uthibitisho rasmi. Putin amesema masharti lazima yawe sahihi kabla yake na kiongozi wa Ukraine kukutana ana kwa ana. Viongozi wa Uingereza, Faransa, Ujerumani, Italia, Poland, Finland pamoja na rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen wametoa tamko la pamoja wakikaribisha juhudi za Trump, huku wakisisitiza umuhimu wa kuendelea kuiunga mkono Ukraine na kuiwekea Urusi pressure. Msisitizo katika taarifa ya Ulaya ni kuwa vita hivi vipo Ukraini, lakini pia ni vya Ulaya na vina athari kubwa kwa usalama wa bara lote. Gazeti la Wall Street Journal pia limeripoti kuwa maafisa wa Ulaya waliokutana na makamu wa rais wa Marekani JD Vance nchini Uingereza Jumamosi walitoa pendekezo mbadala la amani likitaka mkataba wa kusitisha mapigano uwe hatua ya kwanza kabla ya hatua nyingine yoyote. Pendekezo hilo pia linasisitiza kuwa mabadiliko yoyote ya mipaka lazima yawe ya pande zote mbili na kuwe na dhamana madhubuti za kiusalama. Hii ni Poa Media.